Matangazo ya mwaka huu ya mtihani wa KCSE ni ya mwisho chini ya uongozi wa waziri wa elimu Profesa George Magoha. Anajivunia kuwa mstari wa mbele wa kupigana na udanganyifu katika mitihani ya kitaifa.
And we also use the Ministry of Interior and the Ministry of Education to ensure that two people open. And those locks are manufactured somewhere and you can't duplicate the key. So the issue of ever leaking, that one, you use it for promotive and speculative purposes because it doesn't happen.
Hata hivyo, udanganyifu ungaliko, na kulingana naye, walimu pamoja na wasimamizi wa mitihani ndio watu pekee ambao wameonekana kuhusika wakati wa usafirishaji.
We have about 10,500 center managers. If only two of them open and put in the internet, then everybody says, "Oh, the exam has leaked." You find my own officer saying the exam has leaked.
Katika matokeo yaliyotangazwa ya KCSE mwaka wa 2021, matokeo ya wanafunzi 441 yamefutiliwa mbali kwa madai ya udanganyifu. Kati yao wanafunzi 203 wanadaiwa kupatikana na vifaa ambavyo havikuruhusiwa katika mitihani. Wanafunzi 223 walipatikana na simu, wanane walipatikana kufanya mitihani kwa niaba ya wengine na saba walizua vurugu katika maeneo ya mtihani.
I wish to categorically state that KNEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders who must be dealt with decisively according to KNEC's regulations and the laws of the land.
Wizara ya Elimu vilevile imewataka wazazi kuhakikisha kuwa wanafunzi walio katika gredi ya 6, darasa la 8 na kidato cha 4 wanaotarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa mwisho wa mwaka huu wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo.
I want to appeal to you that if you have a child in grade 6 or class 8 or form 4, we are opening the registration next week on Wednesday. Please take it as your responsibility to find out whether your child has been registered for these exams.
Ili kuonyesha utayari wao katika uzinduzi wa masomo katika shule za awali ya sekondari mwaka ujao, Tume ya kuajiri walimu TSC imesema kuwa itaanzisha mafunzo kwa walimu 6,000 wa shule za upili katika awamu ya kwanza ya mafunzo kuhusiana na mtaala mpya.
We are therefore telling the nation that we are prepared as teachers to welcome students come January next year to junior secondary, and that we will be training them, and our teachers are equipped and tooled to handle these students.
Aidha, Magoha amewaonya tena wakuu wa shule kutowafukuza wanafunzi kwa sababu ya ukosefu wa karo, lakini amewataka wazazi wajieleze shuleni mapema kuhusiana na jinsi watalipa malipo yanayohitajika. Jiji na Magondu, K24, Nairobi.